Lakini wakati huo huo watu wajue kwamba Iblisu lain ni haris katika kuzivunja ndoa, anakwenda mbio sana Iblisi. Kwa hadithi ile ambayo akhrajahu Imam Muslim rahimahullah ta'ala fi sahihi min hadith Jabir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhuma kwamba inna iblisa yad'u 'arshahu 'ala al-ma' thumma yab'athu sarayahu. Iblis huwa anaweka kiti chake juu ya maji, arshi yake, kisha utoa majeshi yake, vikosi kazi vile, uvituma kwenye mitaa, nendeni huko. Sasa akituma vile vikosi vyake, vinapokuja mmoja wao anasema ma taraktu fulanan hatta fa'ala kadha au sanaa kadha wa kadha, sikumwacha mtu fulani mpaka kafanya kadha wa kadha wa kadha. Anta ma sana'ta shay'a, kwa sababu yule aqrabuhum adnahum manzila, wa karibu wao kabisa wa daraja atatajwa. Thumma yajiu ahaduhum, kisha atakuja mmoja wao atasema nimefanya kadha wa kadha wa kadha. Hujafanya kitu wewe. Akija mwingine amwambia ma taraktu fulanan hatta farraqtu bainahu wa baina ahli, sikumwacha mtu fulani mpaka nimemtenganisha baina yake na baina ahli yake. Anasema yudnihi minhu, atamkurubisha kwake. Thumma yaqulu lahu ni'ma anta, katika lafu nyingine anta anta, bora ya watu ni wewe, wewe ndio mwenyewe hasa ninayekutaka. Fayudnihi minhu. Al-A'mash yasema waqila, na imesema vile vile yaltazimuhu ay yadhumuhu, atamkumbatia kwa kitendo ulichokifanya cha ushujaa cha kuwatenganisha fulani bwana fulani na bibi fulani, ukaivunja ndoa yao. Jambo kubwa kabisa umelifanya wewe. Limadha? Kwa nini iwe suala la kuvunjwa ndoa ni jambo ambalo sheitani Iblisu laini analipongeza? Kwa sababu katika ndoa kama watu wameungwa, udugu umeungwa, ghaliban ndoa ikivunjika udugu unavunjika. Ndio pale utakuta mtu alikuwa akimheshimu baba mkwe wake au mama mkwe wake, atamvunjia heshima. Huyo baba mkwe au mama mkwe kama alikuwa akimpenda huyo kijana atamchukia. Wataanza kurushiana maneno na kutuhumiana, kwanza una dini wewe, hamna dini nyinyi pia wewe, vitu kama hivyo. Kuna watu wana tabia hizo. Ndoa ikishavunjika balaa, watu wataanza kupelekana mahakamani, kudai hiki kudai kile, kwa sababu ndoa tumevunjika. Ibilisi ndio anataka hilo. Tujalie kwamba hakuna familia ndani yake, na kama kuna familia basi uovu unakuwa mkubwa zaidi, kwa sababu watoto tayari washatenganishwa na wazazi wao. Hakuna namna ile watalelewa na upande mmoja, ima watakuwa kwa mama au watakuwa kwa baba. Tayari familia imeyumba hapo, na hili ndilo analotaka Iblisi, kwa sababu sheria ya Kiislamu inachotaka hii familia ilelewe katika malezi ya sawasawa chini ya hananatul ubuwati wal umuma. Baba na mama watie pale nguvu zao na upendo wao kwa watoto wao, wawalee watoto wao. Sasa sheitani Iblisu lain amewatenganisha hawa. Alipowatenganisha, ndani yake tayari kumepatikana dhaifu katika malezi. Watoto wanakwenda huko kwa mama yao, pengine wakalelewa na babu, wakalelewa na nyanya yao, bibi yao huko, mwenyewe hata hajitambui maskini, watoto wamekuwa kama chokoraa. Au wakalelewa na baba huku, baba kaoa mke mwingine. Ghaliban na kina mama nao hawa wanakuwa hawana insafu, kwa sababu mtoto hakumzaa yeye, pengine huyu akawa ndio kibaraka cha nyumbani na kifanya kazi. Kitu kidogo cha tukanwa baba yake, mama yake na wengine na wajomba zake, kila siku matusi yeye, kwa sababu mama yake ni mwingine. Ghaliban kuna watu wamewaharibia watu maisha yao kwa namna hiyo, illa man rahimahumullah. Lakini asilimia kubwa sasa jambo lishaharibika hapa, wewe ubaki wahangaika, sasa huyu mke hawataki hao watoto, wacha nimpeleke kwa shangazi yao, wacha nimpelekee bibi yao, nyanya yao huko, waharibu mambo yaharibika.
Ukiangalia mwenyewe huwezi kuzunguka naye, utaona naye huku huku, itakuwaje sasa? Watoto wanasoma skuli, watoto wanasoma madrasa, nitazunguka nao mpaka wapi? Siwezi kukaa nyumbani. Jambo lazidi kuharibika. Lakini aliyetia utambi huu na aliyesokota utambi huu na kuushindilia ni Iblisi al-lain, kwa sababu yale malengo makuu yatavunjika kwa kuvunjika ndoa. Nikisema hivi haina maana kwamba sheria ya Kiislamu haijaruhusu watu kuachana. Imeruhusu na imeweka mipaka yake na taratibu zake.